Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni sana kwenye ibada ya misa takatifu jioni ya leo. Tunasali misa tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotujalia, hasa hasa katika kipindi cha semina yetu kuanzia Jumapili mpaka leo tunapohitimisha. Ni mema mengi tusiyoweza kuyahesabu. Ametujalia, ametulisha kiroho, na hivyo tumejengeka katika maisha yetu kama Wakristo. Tumejua kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Tunamshukuru kwa hilo. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika tarehe ya leo ambayo ni ya mwisho wa mwezi wa Februari. Ni mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote na yale ambayo hatuthubutu kuyataja yaliyo ndani ya mioyo yetu, ndani ya mitima yetu. Kila mmoja anajua kwa siku hizi Mwenyezi Mungu amemgusaje, Mwenyezi Mungu amemkirimia nini. Ndugu zangu, tukiri makosa yetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Kwani nimekosa
kwa mawazo,
kwa maneno,
kwa matendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana
Maria
ikiwa daima malaika na nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, unawahurumia na kuwasikiliza daima watumishi wako wanapokumbwa na dhiki. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 6 aya ya 5 hadi ya 17. Maneno matamu yatamzidishia mtu rafiki, na midomo yenye neema itamuongeza. Maneno matamu yatamzidishia mtu rafiki, na midomo yenye neema itamuongezea wamsalimia. Wale wenye amani nawe na wewe wingi, bali washauri wako mmoja katika elfu. Ukitaka kujipatia rafiki, umpate kwa kumjaribu, wala usiwe na haraka katika kumwamini. Yaani kuna rafiki wakati wa kufaa, ambaye yeye hatadumu wakati wa msiba wako. Tena kuna rafiki ageukaye kuwa adui, naye atakukashifia fitina iletayo lawama. Pia kuna rafiki tena ambaye anakula mezani pako, bali siku ya mabaya haonekani. Wakati wa kufa nikiwa kwako, atakuwa sawa nawe na kupiga domo juu ya watumishi wako. Lakini ukipatwa na masaibu, atakugeua na kujificha mbali nawe na uso wako. Basi ujitenge na adui zako, tena ujihadhari na rafiki zako. Walakini rafiki aliyeamini ndiye ngome, naye aliyempata amepata tunu. Hakuna badala ya rafiki amani, wala uzuri wake hauna bei. Rafiki amini ni kifunga uzima, naye amchaye Mungu atampata. Mcha Mungu hunyosha urafiki wake, kwa maana alivyo yeye mwenyewe ndivyo alivyo na jirani yake. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, e Bwana.
Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, e Bwana.
E Bwana umehimidiwa, unifundishe amri zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Kiitikio: uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, e Bwana. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako. Kiitikio:
Uniendeshe katika mapito yako,
Unifahamishe nami nitashika sheria yako, nami nitalitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Kiitikio:
Uniendeshe katika mapito yako, e Bwana.
Mungu awe moyoni mwako na midomoni mwako uweze kuhubiri Injili. Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alifika mpakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hata ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo na kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Neno la Bwana.
Sifa kwako Jubileo 2025, mahujaji katika matumaini. Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa wana wa Mungu, tumekusanyika kwenye ibada ya misa takatifu jioni ya leo kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunavyojua, kushukuru ni kuomba. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, unapomshukuru mtu aliyekutendea wema ama jambo lolote zuri, anafurahi na anakuongezea zaidi na zaidi. Na pia hata ukimshukuru yule aliyekutendea baya, inaonyesha kwamba umemsamehe na yeye anafurahi. Basi kushukuru ni kuomba. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ambayo ametujalia kwenye hizi siku za semina yetu kuanzia Jumapili mpaka leo tunapohitimisha, Mwenyezi Mungu anafurahi sana Na hivyo yale ambayo tumeyapokea, hata kama umekuja siku ya leo, yale ambayo utayapokea siku ya leo yatakufaa maishani, katika maisha yako ya Kristo hapa duniani. Mbinguni kuna malaika wawili. Malaika mmoja alimwendea mwenzake akasema, mimi nina kazi nyingi sana, sipati hata muda wa kupumzika. Na mwingine akamwambia, mimi sina kazi, ndio maana nimepata muda hata wa kuja kukutembelea, mimi nakata mitaa tu. Sasa huyu ambaye alisema nina kazi nyingi sana ni malaika ambaye huwa anapokea sala za kuomba. Yaani ana kazi nyingi sana, yuko bize ni kupokea maombi ya watu. Na yule ambaye hayuko bize, ambaye anapata muda wa kukata mitaa, huyo ni yule ambaye anapokea sala za shukrani. Watu wanaomshukuru Mwenyezi Mungu maana yake ni wachache. Watu tunaoomba tuko wengi, kwa hiyo tunamfanya malaika huyo apate kazi, ashindwe hata kupata nafasi ya kupumzika. Maana mara nyingi tunakaa, Mwenyezi Mungu nipatie hiki, Mwenyezi Mungu naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki, lakini akishakujalia basi hakuna kumshukuru. Tuingie mfano mfupi. Tunawaombea watoto wetu kufaulu, ufaulu mzuri wa kidato cha nne, mitihani ya kidato cha nne, kidato cha sita na mitihani ya vyuoni huko. Matokeo yanatoka yakiwa mazuri, division 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3. Lakini wangapi wanakumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri ya wanao? Basi siku ya leo sisi hapa tunampa malaika huyo anayepokea sala za shukrani kazi. Ndio maana tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu atazidi kutujalia, kwa sababu ameona kwamba tumetambua thamani, tumetambua wema wake. Vitu tunavyovipata hata sisi wenyewe ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi tuseme asante Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru pia kwa kutufikisha karibu tunamaliza mwezi wa Februari ambao una siku mwaka huu ni 28. Kwa hiyo wale ambao walizaliwa tarehe 29 Februari kuna kipindi wa waadhimishi kumbukizi ya kuzaliwa kwao. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mema mengi pia ambayo ametujalia kwenye huu mwezi wa Februari, na tumuombe ili mwezi wa tatu tunaoanza uweze kuwa wa fanaka katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Katika somo letu siku ya leo, Yoshua bin Sira anatuambia juu ya marafiki. Kuna marafiki wazuri, marafiki wema, na kuna marafiki feki. Unaposikia kuna noti feki, kuna dhahabu feki, kuna kitu feki. Siku hizi kwenye maduka ukienda lazima unaangalia kitu hiki ni feki ama vipi, na kitu ambacho ni feki hakipendeki. Kwa hiyo pia na katika mahusiano kuna marafiki feki na uhusiano feki. Kwa hiyo Yoshua bin Sira ametutahadharisha kwamba ukiwa na rafiki mzuri, midomo yake kunatokwa kitu kizuri, unakuwa kama Mtakatifu John Chrysostom. Mtakatifu John Chrysostom maana yake Chrysostom ni mdomo wa dhahabu. Mwenyezi Mungu anataka mahusiano yetu na wenzetu yawe yani maneno mazuri yatoke vinywani mwetu, na maneno mabaya Paulo anatuambia yasitoke kamwe vinywani mwenu. Kwa hiyo kama Elizabeth alivyoenda kumtembelea ndugu yake, Maria alipoenda kumtembelea Elizabeth, kitoto kichanga kilirukaruka baada ya kusikia salamu. Kwa hili somo linatuambia tuwe na mahusiano mema na wenzetu, na anaweka kipimo kwamba rafiki mwema umjue ni yule ambaye, rafiki mzuri, yule ambaye atasimama nawe katika taabu, katika shida, katika mihangaiko, katika changamoto, atakuwa karibu nawe.
Lakini rafiki feki, ukitaka kujua rafiki feki, wewe subiri upate tatizo. Hapo ndio utatambua marafiki wema na marafiki feki. Marafiki feki wako pale ili kukufyonza, kuhakikisha wanakufyonza mpaka wanahakikisha damu inakaribia kuisha, ndio wanaweza kukuacha. Au ni marafiki feki. Kati ya washauri wengi hao, na unakuta wengine ni washauri feki pia. Atakushauri kwa sababu anaona kuna kitu anataka kukutoa. Kwa hiyo amesema uangalie pia washauri. Ndio maana katika uwanja wa dini wa kiroho tunasema lazima uwe na mtu wa kukushauri kiroho, mshauri wako wa kiroho, baba wa kiroho ama mama wa kiroho, dada wa kiroho, tunaita spiritual director or directress. Vinginevyo utatembea mwenyewe na utapotoka, utapotea. Ulimwengu wa sasa hivi una vitu, una watu na nafasi za kukupotosha. Kwa hiyo usipokuwa na mshauri, vitu, nafasi, watu watakupotosha. Utaingia kwenye mkondo wa maji, maji ya upotofu. Kwa hiyo ametutahadharisha pia. Kwa hiyo nafikiri katika mambo tuliyojifunza, tumejifunza mengi, na pia ametuambia unajua kuna maadui. Jumapili iliyopita Yesu alituambia tuwapende maadui wetu, tuwatendee mema. Maadui wetu wale tunaowaita maadui tuwafanye wawe marafiki. Itakuwa vyema ukiwa na marafiki wengi kuliko maadui. Na jitahidi au maadui unaowaita maadui ufanye liwezalo, liwalo na liwe, ili waweze kuwa marafiki. Na kwenye Injili tumesikia Yesu yuko pande za Uyahudi na Yordani, makutano mengi wanamjia wakitaka kusikia neno kutoka kwake. Kuna waliokuwa wanakuja na nia njema ya kutaka kujifunza, lakini wengine walikuwa wanakuja na lengo la kumtega, kumwangusha. Sasa leo nasikia Farisayo anamwambia ni halali. Anamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Yeye alikuwa anajaribu kumtega atasemaje. Lakini Yesu alimjibu vizuri. Hiyo Musa aliwaandikia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa hiyo katika siku ya leo na sisi tuangalie, tusifanye migumu mioyo yetu katika masuala ya imani. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hiyo hawa Wayahudi walikuwa, Mafarisayo walikuwa na mioyo migumu, ndio maana Musa akawaandikia hivyo. Lakini anasisitiza kwamba mwanamme atamwacha baba na mama, ataambatana na mkeo, nao mkewe na wenyewe watakuwa mwili mmoja. Amebariki agano la ndoa takatifu na kusema alichokiunganisha yeye mwanadamu asikitenganishe. Katika hii semina tumekuwa watu wa makundi mbalimbali. Kuna wanandoa, kuna ambao wako kwenye ndoa, kuna watawa. Basi sote tuhakikishe tunaishi maagano yetu ipasavyo, lakini tunabidi tuombe neema ya Mungu katika hali zetu za maisha. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, sisi binadamu ni dhaifu. Tunahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku. Na pia sio maagano tu, pia kuna ahadi ama viapo ambavyo tumeweka kwa mfano kwenye mashirika yetu mbalimbali, kwenye vyama vya kitume, kuna ahadi ambazo tumemwekea Mwenyezi Mungu kwamba tutakuwa waaminifu kwako. Tuzidi kuwa waaminifu. Ndugu zangu, tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya ambayo ametujalia kwenye hiki kipindi. Tunamshukuru kwa zawadi ya uwezeshaji wetu ambao na wenyewe wamejaliwa afya wakaweza kutulisha neno la Mungu katika hizi siku bila kuwa na afya ya mgogoro. Kwa hiyo sote tunasema Mwenyezi Mungu asante sana kwa wema wako, na uzidi kutukirimia Neema juu ya neema. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya sala za waumini. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi tutashikilia sadaka zetu na nitawaalika tusali wote kwa pamoja, pamoja na kwamba kuna nia zako kwenye hiyo sadaka yako, lakini basi tusali pamoja kwenye adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Basi tutasali kwa pamoja. E Yesu wa Ekaristi, katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu ambalo unajitoa kama sadaka, ninakushukuru kwa mema yote ambayo umenitendea kwenye maisha yangu. Ninajiunganisha na nguvu ya misa hii. Nguvu hii ikafungue maisha yangu, na sadaka ya misa hii takatifu ifungue familia yangu. Damu inayomwagika kwenye misa hii imwagike kwenye familia yangu, kwenye wito wangu, kwenye biashara yangu, kazi yangu, watoto wangu wa kiroho na kimwili. Sadaka ya misa hii takatifu ambayo ni kafara kuu, ambalo ni tambiko kuu, ninaomba sadaka hii ya misa takatifu, damu inayomwagika ndani yake ikaharibu matambiko yote ya kitabia, ya kisadaka yaliyofanyika kwenye familia yangu. E Yesu wa Ekaristi, ninaiunganisha sadaka niliyoshika mkononi na sadaka ya misa hii takatifu. Ninaomba sadaka hii ifike mbele ya kiti chako. Sadaka hii ikawe ukumbusho. Sadaka hii ikawe ukumbusho kwamba ninakudai juu ya maisha yangu, familia yangu, kazi yangu. Sadaka hii ikashuhudie yale ninayoyahitaji. Sadaka hii ikazungumze, ikataje yale nisiyoweza kuyataja kwa kinywa changu. E Yesu wa Ekaristi, sadaka hii ikafukuze magonjwa, mikosi, misiba, aibu, mateso, fedheha, mafarakano na kila aina ya laana. Sadaka hii ikawe ukumbusho, na kupitia sadaka hii ninaomba pia msamaha kwa yale ambayo nimeyatenda Kwa ufahamu na kwa yale ambayo familia yangu imekukosea. Yesu wa Ekaristi, damu ya misa hii takatifu inilinde mwaka huu mzima, uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa afya njema, uwe mwaka wa kukutukuza. Huu mwaka usiwe mwaka wa ukame, usiwe mwaka wa kutangatanga, usiwe mwaka wa kuhuzunika, usiwe mwaka wa kupoteza ndugu. Sadaka hii ikashuhudie na ikafunge mabaya yote yaliyokusudia kunipata. Sadaka hii ikazuie magonjwa yaliyogundulika na ambayo hayajagundulika. Sadaka hii ikanene mema. Sadaka hii ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Sadaka hii initetee pale nisipoweza kujitetea, ifike pale nisipoweza kufika, ifanye kile nisichoweza kukifanya. Ee Yesu wa Ekaristi, ninajiunganisha pia na adhimisho hili la ibada ya misa takatifu linaloadhimishwa sasa hivi na litakaloadhimishwa hapo baadaye, na ninaomba kuanzia leo mbele ya madhabahu hii kila adhimisho la ibada ya misa takatifu litakaloadhimishwa katika altare hii, ninaomba niwe sehemu ya kupokea neema, baraka, utakaso, wokovu, upendo wa adhimisho hilo la ibada ya misa takatifu. Na kila damu itakayonyunya kwenye altare hii, damu hiyo inyunye kwenye maisha yangu, familia yangu, afya yangu na kazi zangu. E Yesu Ekaristi, pokea basi sadaka yangu ikapokelewe katika kiti chako cha altare ya mbinguni na altare hii ya duniani. Ikubali kuipokea sadaka hii, na sadaka hii ikanene mema kwenye maisha yangu. Asante e Yesu Ekaristi. Asante e Yesu Ekaristi.
Mwenyezi Mungu abariki hizo sadaka, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, hii sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu na sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Takatifu, takatifu, Mungu wa majeshi, takatifu, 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 mbingu na dunia kweli vimejaa utukufu wako, vimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli vimejaa utukufu wako, vimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Isaac Amani, askofu msaidizi Prosper Lyimo, waklero wote na jamaa hii iliyoko hapa mbele yako.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Damu ya Kristo.
Ee Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu.
Mwili wa Kristo.
Amen.
Wa Kristo. Mwili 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 wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Damu ya Kristo nafurahi. Sheria ya Kristo mbele. Moyo wangu usikubali Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kila wakati. Naomba tumpigie Mungu makofi. Awali ya yote tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Baba Paroko, Padre Matupa, Shemasi, watawa wa kike na wa kiume na waamini wote kwa ujumla. Naomba tumpigie Mungu tena makofi. Basi kwa namna ya kipekee naomba nimkaribishe aliyetuongoza katika semina hii ya siku 5 6, na vile vile atakuja kutoa neno lake la shukurani, na mwishoni atawakaribisha wale waliokuwa wameomba kutoa nia zao maalum watakapokuja hapa mbele. Basi naomba nimkaribishe, tumpe makofi yake ya kilo akija.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Basi kabla sijatoa neno langu la shukrani, na penda sasa ni waalike wale ambao wana changamoto, sio tatizo, changamoto ya uzao, watakuja hapa altareni, watashika altare kwa mikono yao, alafu mapadre kwa nafasi zao kama makuhani watanyosha mikono yao juu na kutoa baraka ya uzao. Maana yake ni nini? Hii altare inazaa na imetoka kuzaa muda sio mrefu na inaendelea kuzaa. Si unaelewa hiyo lugha? Sasa kama inazaa, altare sio tasa. Nafikiri niliwagusia kwamba kuna shetani ana mbinu nyingi sana, ni mjanja. Wakati mwingine pia anatumia madhabahu zake za giza alizojijengea huko kufunga uzao wa watu wengine. Sisi hii inatamka baraka, lakini zipo ambazo zinatamka laana. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hiyo changamoto ya kupata ujauzito unatoka au hawajawahi kupata kabisa, awe mwanamke awe mwanaume, anaweza akamwakilisha mke wake kama ni mwanaume yupo na mke wake hayupo. Kama ni mama basi anaweza akamwakilisha. Lakini pia ni ombe, inawezekana ndugu yako yuko mbali na ana hiyo changamoto, unaweza ukaja kwa niaba yake. Kwa hiyo hata kama ni sister, we njoo, usije ukaogopa, mbona akiniona sema huyu sister naye anaenda kutafuta nini? Anakuja kwa niaba ya ndugu yake. Basi ni wakaribishe. Baada ya hapo makundi yatakuwa mawili, tawaita wafanye biashara Na wao na wafanyakazi. Alafu baada ya hapo basi nitawaaga, ibada ya misa itaisha. Na uiambie hii altare, manake inasikia. Takumbuka wakati natabarukiwa askofu, kuna sala na sali, anasema yeyote atakayekuja kuomba na Mungu amsikie. Kwa hiyo ni maneno yanatunzwa kwenye altare.
E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize sala za wanao hawa ambao wamejinyenyekesha mbele ya altare yako. Kila mmoja amekuja na ombi, tunaomba umsikilize, sikia ukelele wake na umjalie, umtimizie haja ya moyo wake, na baraka yako iwashukie Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni mkapate watoto wa kike na wa kiume kwenye maisha yenu.
Ni biashara, ni wafanya biashara au ni mchanganyiko?
Basi na sasa ni zamu ya wafanya biashara. Zamu ya wafanyabiashara, afu tutamaliza wafanyakazi. Zamu ya wafanyabiashara.
Ngoja subiri.
Zamu ya wafanyabiashara.
Mungu Baba kwa maongozi yako uliyekabidhi binadamu ardhi na matunda yake, ili kwa kazi yake watazamie kupata manufaa ya viumbe vyako. Wabariki wote hao walioko hapa, kazi zao, biashara yao, kama wauzaji ama wanunuzi, kwa heshima, haki na upendo, wajitambue wanashughulikia manufaa ya wote na wafurahi kwa kuchangia ustawi wa dunia hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yako iwashukie Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aya, basi waje wafanyakazi wa sekta binafsi na serikali. Wafanyakazi wa sekta binafsi. Wafanyakazi wa sekta binafsi na serikali, na unahitaji pia na kazi yako.
Tuombe. E Mungu, utimilifu wa baraka unashuka toka kwako na kwako zinapanda sala zetu za kukusifu. Kwa wema wako walinde watumishi wako waliopiga magoti mbele ya altare yako kwa imani na uchaji. Wamekuja na nia zao, wajalie ili wanapofanya kazi kwa juhudi washiriki katika kuuboresha uumbaji wako, wayafanye maisha yao na ya familia zao yawe bora, wajibidishe vya kutosha kuyawezesha maendeleo ya jamii ya binadamu, na wautukuze daima utukufu kwa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yako iwashukie Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa na wanafunzi wananiambia usituache, basi wanafanya kazi, tunashukuru sana, Mungu akawafanikishe.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, waangalie hawa wanao wanafunzi pamoja na wazazi ambao wamewawakilisha ama wasimamizi, washushie baraka yako katika masomo yao, waweze kuwa na afya ya mwili na roho. Roho Mtakatifu awashukie, awaangazie na kuwashushia mapaji yake saba, waweze kujifunza kwa bidii na hivyo kufaulu. Waepushe na ila za mwovu shetani, waondolee roho ya woga, roho ya hofu katika masomo yao, na wajalie ujasiri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake washukie Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asanteni sana, mkafaulu kwenye masomo yenu. Altareni ni mahali ambapo panawakilisha altare ya mbinguni. Mnaweza mkaona kitu kipya sana, ni kwa sababu inawezekana tukawa hatujui. Na kati ya sehemu ambazo zinatakiwa kuheshimiwa sana ni hapa. Sisemi kwamba sehemu zingine za kanisa zisiheshimiwe. Ziheshimiwe, lakini kati ya eneo ambalo ni pana utakatifu sana ni hapa, kwa sababu moja kuu, ni sehemu ambapo damu ya Kristo inamwagika kama ambavyo imetoka kumwagika muda mfupi uliopita. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambapo unaweza ukaomba, ukasali, ukadai na kila kitu. Ndio maana mfanyabiashara yoyote ikiwa anatoa zaka kwa ukamilifu au sadaka kwa ukamilifu, alafu mambo yake yakaenda ndivyo isivyo, ana haki ya kuja hapa altareni na akaiuliza hii altare, zile sadaka anazotoa na zaka anazotoa mbona hazifanyi kazi? Kwa hiyo sasa leo isiwe mara ya mwisho. Unapopata nafasi, piga magoti, sali, zungumza na altare. Tuko sawa sawa eh? Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni kodi nimewapa au ni siri nimewapa. Ni mahali patakatifu sana ambapo panasikia na panaona. Unaweza ukaona kwamba ni sehemu ya kawaida, lakini sio sehemu ya kawaida kama unavyoweza kufikiri. Ndio maana sasa ukiwa unashambuliwa kwa namna yoyote, hapa ndo sehemu salama kabisa pa kukimbilia. Kwa hiyo huo utamaduni wa maisha yako kufanya hicho ambacho tumekifanya leo uwe mwendelezo, usiwe tu siku moja. Na ndio maana sasa unaweza ukaiomba hii altare ikalinda biashara zako. Unapoona mtu amefungua duka akazindika lile duka, anajenga madhabahu ili zile madhabahu ndo zimpe favor ya kupata faida kwa kutoka kwa wateja. Zile madhabahu walizojenga mle ndani zivute wateja, zilinde vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndo hicho anachofanya. Kwa hiyo kwa wewe Mkristo hutakiwi kuhangaika kwenda huko, unatakiwa tu kuikabidhi altare biashara yako na kuiambia vile unavyotaka iende. Lakini pamoja na kuiambia, lazima uihudumie kwa sadaka, zaka na matoleo mengine ambayo ni rasmi ndani ya kanisa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa wale wote ambao tumekuwa pamoja toka siku ya Jumapili. Basi natumia fursa hii kuwaaga. Kesho nitasafiri kwenda sehemu nyingine.
kwa ajili ya utume mwingine. Nachukua fursa hii kumshukuru Baba Paroko, amenipokea vizuri sana. Asante sana baba. Toka akiwa anafanya utume wake Jimbo Katoliki la Musoma, parokia ya Sirari, amekuwa akinipokea miaka hiyo kuanzia hiyo kwa 2013 na 4 na mpaka leo ananipokea. Kumbe basi baba, asante sana. Na mshukuru pia Father Albert, toka nimefika mpaka leo ni padre mwema sana. Asante sana Baba Albert. Nimshukuru Baba Padre paroko msaidizi ambaye sasa hivi anatembea kifua mbele akiwa na uhakika kwamba mwaka huu mngoni mwenzake atakuwa makamu wa rais. Kwa hiyo baba hana wasiwasi. Asante sana baba. Amekuwa baba mwema na amenifundisha mengi sana na kunipa experience nyingi sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa hilo. Ninamshukuru sana Baba Shemas, ametusaidia sana kwa njia ya Ekaristi na ucheshi wake alionao. Basi tutaona kama takuja huko Uganda kwa Museveni kwa ajili ya upadrisho. Kwa hiyo asante sana Baba Shemasi, ni maombi yangu kwamba hamu yako itimie ya kuwa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Na chukua fursa hii pia kuwashukuru watawa, wamekuwa wema sana na nimefurahi kuona uwepo wenu. Mungu awabariki sana dada zangu na wadogo zangu ambao ni walelewa, hongereni sana kwa semina na vitu gani. Basi ni maombi yangu kwamba muendelee kuwa nguzo na Mungu afanikishe hatima yenu ya kuwa watawa ndani ya Kanisa Katoliki, na nawaahidi sala zangu na nawaombea huko mnakoenda mkawe watawa wema. Asante sana. Basi namshukuru kila mmoja, viongozi wa halmashauri ya walei na waamini wote ambao tumekuwa pamoja toka siku ya mwanzo na mpaka leo. Sina la ziada zaidi sana, na waombea kwa Mungu kwamba yale ambayo umeomba kwa Mungu basi aweze kuyasikia na kukujibu kadiri ya mahitaji yako, lakini pia kadiri ya mapenzi ya Mungu, yale ambayo umemwomba basi yaweze kutimia.
Kidogo tu.
Kwa sababu ni siku ya mwisho na ni siku ambayo nawatumia kuaga, tuendelee kuombeana na haya matunda ya Jubilei ya 2025 izae matunda kwenye maisha yetu na kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo kwa wale ambao wananifuatilia kwenye social media, YouTube ninatumia jina la Bhoke Mkatoliki. Kwa hiyo ukisearch YouTube utakuta Bhoke Mkatoliki. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe ili kupata notification ya yale ambayo nitakuwa nayatoa sehemu nyingine. Na Facebook natumia William Bhoke, na TikTok natumia hilo hilo William Bhoke, na Instagram natumia hilo hilo la William Bhoke. Kule mbele kwa Instagram kuna moja, mbele ya Bhoke kuna moja. Kwa hiyo niwalike pia kunifollow kusudi unapoona tangazo unamjulisha mwenzako. Kama Jumapili inayokuja hiyo ya Kwaresima tutakuwa Parokia Mtakatifu Vincent wa Paulo Katubuka, Kigoma. Kwa hiyo unaweza ukamwalika ndugu yako. Na tarehe 17 tutakuwa Kanisa Kuu Tabora. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pia ukawa unamwalika ndugu yako ambaye yuko maeneo hayo. Niendelee tu kuwaomba Tujiendelee kujitolea na kutoa sadaka mbalimbali. Najua thamani ya sadaka na najua nguvu ya sadaka inavyofanya kazi. Kwa hivyo usisite kutoa sadaka. Toka mwaka 2017 kwa hiari yangu niliamua kusaidia Baraza la Maaskofu kuwasomesha baadhi ya mafrateri, ambapo nina mafrateri 9 wa majimbo 7, ambapo nasaidia kulipa ada kuanzia falsafa mpaka napokuwa padre na kuwa nalipa ada. Kwa hiyo ndo maana unaweza ukatembea ukaroga kwa waganga wote duniani usinione niko sehemu gani, kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu. Lakini pia ninayo mashirika ya kitawa kama matatu ambapo najitolea pia kuwasomesha watawa wa kike upande wa degree kwa wale ambao wanapenda kusoma. Matunda nayaona kwa njia hiyo ya sadaka. Ndio maana basi nakushirikisha na wewe usitoe sadaka kama utamaduni. Toa sadaka ukiwa na ajenda yako, ukiwa unajua kwamba Mungu anataka nini. Mfano, mimi napotoa sadaka ya kumsomesha padre toka anapokuwa kijana wa falsafa mpaka anapokuwa padre, namwambia Mungu, hata kama leo nitaondoka duniani, basi uzao wangu utauangalia. Kwa hiyo mimi hata leo nikizima, watoto wangu hawatakaa wateseke. Kuna sadaka zinawalinda huko nyuma. Kwa hiyo sadaka ni kitu chema sana na unatakiwa kukipenda kwa upendo wa moyoni na upendo wa vitendo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nina grupu la WhatsApp la upande wa Jimbo Kuu la Arusha. Tuna utaratibu wa kusali sala ya huruma ya Mungu saa 9 usiku kila siku. Lakini baada ya hapo tunasali misa online kwa njia ya Google Meeting. Lakini pia kila mwisho wa mwezi watu wanapata nafasi ya kufunga masaa 12 kwa ajili ya kuomba neema na baraka juu ya mwezi unaofuatia. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kuungwa kwenye hilo grupu, ukiingia Facebook utakuta nimepost clip pale chini, kuna namba zangu za WhatsApp. Kwa hiyo utanitumia message kwa WhatsApp, alafu nitakutumia linki ya hilo group, utajoin na wenzako. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana na niwatakie matashi mema, na Mungu awabariki na abariki kazi zenu na biashara zenu. Na wale ambao watakuwa wanahitaji vitabu kwa mara ya mwisho vitakuwepo hapo nje, nafikiri kaka atakuwa navyo, vimebaki kama 15. Kwa hiyo ni vizuri ukajipatia kopi yako. Asanteni sana, Mungu awabariki na watakie mwanzo mwema wa Kwaresima na Pasaka njema ya mwaka 2025. Asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi itifaki ikiwa imezingatiwa, nachukua fursa hii kumshukuru sana ndugu William Bhoke na mwenzake kwa utume uliotukuka katika parokia yetu, utume wa siku 6. Bila shaka mmechota neema juu ya neema, mmebarikiwa vya kutosha. Itakuwa ni furaha kwake kusikia yale aliyowafundisha, yale aliyowalisha mnayatekeleza. Ndugu Bhoke na mwenzako, asanteni sana kwa kuja, na tunawatakia utume mwema kule mnakoenda, na tukiwaita tena karibuni, mwe tayari kuitikia. Bado tunawahitaji. Ni kwamba muda haukuruhusu. Tungefanya semina ya mwezi mmoja, nafikiri ingewezekana. Uongo kweli?
Safi sana. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawatakia safari njema. Mwenyezi Mungu azidi kuwatunza katika huu utume wenu. Asanteni sana. Basi nanyi watawa, waumini wote mliohudhuria hizi semina, Mungu awabariki, na hayo mlioyasikia mkayatangaze kule mnakoishi, yatangaze kwenye jumuiya zenu na kwenye familia zenu. Mwisho kabisa, Jumatano ijayo ni Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo tunaomba kesho mnapoenda kwenye jumuiya mkusanye yale matawi yaliyotumika mwaka jana, yaliyobarikiwa mwaka jana, mwende nayo jumuiani, alafu Jumapili yaletwe hapa kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya Jumatano ya Majivu. Tunawatakia jioni njema. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tumshukuru.